Bwana, ule ugonjwa wako wa kila siku wa kukosa habari nzuri zinazo trending hapa town, sasa umepata tiba. E bwana, Umoja TV tumekuja na kipindi kinaitwa The Trend, tutakuwa tunakupa pasia yellow make headline kila siku katika mitandao ya kijamii, stori kuhusu mastaa wako, stori kuhusu watu maarufu, ma celebrity mbalimbali ndani ya Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, hii ni Umoja TV. Presenter wako nisome kama Codex tu. E bwana, moja kwa moja leo tunaanza na story ya kumuhusu Rayvanny bwana. E bwana, Rayvanny ametoa ngoma mpya inaitwa Naogopa. Ukisikiliza ile nyimbo vizuri, maudhui yake, e bwana, mshikaji kama kalalamika sana mule ndani. Kalalamika sana, yani ameblame sana, yani like mapenzi yanayoogopa hayataki tena. Sasa katika leo katika The Trend tumeona tuliangalie hili swala vipi inahusiana na ile swala yake yeye kuachwa. Naona kama ina make sense fulani hivi kama tukikumbuka, bwana, ni revolution ndefu kidogo kutoka I love you hadi Naogopa. Kidogo ni distance kidogo. Bwana, Mnyamwezi ameamua kuswitch kabisa, na ukicheki Rayvanny hata posti zake sasa hivi amekuwa ni mtu fulani wa majonzi hivi toka kusikika zile habari kwamba wametemana na Fahyma. Mshikaji kama kidogo hayupo sawa kabisa, humu ndani amelalamika sana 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 sana.
Mapenzi chenga yakikupiga unasarenda.
Moja ya mstari anakwambiaje, wewe unamuita baby, wenzako wanakuja wanambeba kama begi.
Unayemwita baby anaweza bebwa kama begi. Mapenzi yanabadilika, unaweza ukamwita shemeji.
Bwana da, mshikaji inaonekana kabisa mchizi kateswa, kateswa kimapenzi. Ni story kubwa sana. Kama ukipata nafasi ya kusikiliza wimbo wapo utanielewa kitu gani naongea. E bwana, sasa hivi unaweza ukaenda kupakua na kusikiliza, ukamcheki mchizi jinsi gani kalalamika humo ndani. Ni wimbo mkubwa sana. Comment zingi za watu pale walikuwa wakimpa pole, wengine wakimwambia bwana ndo maisha, bwana hiyo ndo love, this is love, hii ndo the trending right.
Unajisifu umempata, kumbe alomwacha anamfuata, anachotaka na kipata, wanasema wara na taraka. Kwani nilizama pendoni, akaniteka mapenzi, tena nilimweka moyoni, ila akaniona mshenzi. Unaweza sema pesa ndiyo breki, ila mapenzi hayasomeki.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.